Inaitwaje? Supu ya pumpkin. Ati tulikuwa tumewanunulia supu ya pumpkin, walikuwa wanakunywa huko jikoni. Walikuwa wamesema kweli. Ah, jamaa si ati ilikuwa ni nini? Jamaa walikuwa wamelipwa. So saizi wa mtu unapatiwa 5 million ya bure utakataa. So ni sisi na the same same people 2027 hiyo pesa ndo watarudi kwetu kutudanganya nayo. So sisi tujanjaruke. Ikifika 2027 wewe ukipewa do wewe kula. Lakini ukienda kwa debe, my friend, waangalia unapigia nani kura. Do chukua ukule, hiyo do ni zako. Saizi you are paying tax, tax ndio zinaongezwa. But then nimekuwa na rafiki yangu saa hii ameniambia very soon EPZ wanahama. They are going to Uganda. EPZ imeajiri watu wangapi Kenya kazi? So many people because of tax. Unaona? Because of tax and corruption. So we entertaining this government na inatupeleka in the wrong place. EPZ, it has employed a lot of people in this country and they are moving to Uganda. Watu wangapi watakosa kazi? Watu wangapi? Ni sababu ya nini? Corruption. Na hii pesa yenye tunaongezewa tax, pesa yenyewe hatuoni. There's what we call subsidies. At least ile serikali ilikuwa ilitoka, Uhuru aliona at least wananchi wakilia sana, alikuwa na adjust kitu. Anaangalia yenyewe watu wamelia, wacha ni adjust hapa. Huyu jamaa hata kama tunalia ni kama hata huoni, huyu ni Farao. Huyu ni Farao tuna deal na yeye. Haoni. Huyu ni Farao, my friend. Watu wanalia shida lakini haoni. Unaona? Haoni. So afadhali ile wakati wa Uhuru, Uhuru alikuwa na ile utu. Alikuwa anaona watu wamelia sana, naweza adjust wapi? Anaangalia unga, anaweka subsidy. Anaangalia mahali pengine anaweka subsidy. Watu wana survive. Saa hii tunalia, jamaa nilisikia akisema ati mtavaa sufuria kwa kichwa mpaka mchoke. You as a leader, can you able to speak such a kind of nonsense? Huh? Yani mtu anakaa watu wanalia shida, anyewe mwenyewe unaona these people are crying. Huh? Yeah, people are crying and unasema ati mtavaa sufuria kwa vichwa mpaka mchoke. Ati nitawakalia sana. What's that? Then unapata mtu akona akili zake anatetea Ruto. My friend, kwani mulikuwa wash brained? Mulipelekwa Shakahola na mjui? Ha? Pengine mulipelekwa Shakahola mkakuwa brainwashed na mjui. Because hakuna venye unaweza ona vitu zinaendelea vibaya na yeye bado unasema ati Ruto. Hey my friend, sisi kwa kuchagua Ruto tulikuwa tunataka kiongozi. Ruto hata kama aliingia kwa serikali kwa njia gani, hiyo haituhusu. Lakini yeye angefika huko, angeangalia mwananchi wa kawaida, tungekuwa na shida na yeye. Sasa tukilia hivi, angesema yenyewe watu wanalia. I am here as a president. What can I do? Naweza fanya nini? Sasa hakuna kazi, kesho ni Monday, hebu itisha usikie baba kuhuku. Vijana maelfu. Nao ndo watu wana run the economy of the country. We don't have jobs, my friend. Watu juzi Kamukunji ukiangalia the highest population they were youths. Hatuna kazi. Ukiangalia ma CAS yenye nani amechagua ama PAS ni wazee. Watu wamereta, wamekula mpaka wamechoka. Unaenda kupoint mtu. So where are we heading? So sisi kama wananchi wa kawaida, it's our time now to see which kind of leaders are we electing. Sasa tunakuja hapa unapata tunakimbizana, my friend, ikifika 2027 ukipewa do wewe chukua ukule. You know these guys are stealing now because of 2027. Ile pesa itamwagwa hii election, my friend, ile pesa itamwagwa because these people, they have what we call personal interest. Hata wabunge wenye tunasema wanaiba, wanaiba because they know wakirudi na pesa kwetu tutaimba fulani.
Malizia tafadhali mbunge.
So this time round bwana, tuinue aerial. Chomoa aerial, ukipewa do ukula. Ukifika kwa ballot box, jua mwenye unapatia kura. Then tukirudi mambo na inaitwa hii IEBC. By the way, hii shida ingine tunapitia juu ya Chebukati. Hii hata tunataka tuambie mzee kitu moja. Shughulika, anza kuangalia mambo ya IEBC before 2026, before 2025. So ikifika 2027 tukienda election, kwa sababu bure tutaimba tu. Ikifika saizi unajua au wengine washapanga venye wataiba. But sisi bado tuko huko na huku. Wao washapanga, wanaweka strategy wataiba aje 2027. So kitu inafaa tuangalie Tuangalie, tuambie baba, watu wenye wako karibu na baba, anafaa aanze ku advise the IEBC. Hao ndio watu wengine wanatuletea shida hii Kenya. Tunaenda tunachagua kura, tunapatia viongozi wetu, nao wanatupatia viongozi wao. So unapata tunaumia, si ati tulichagua watu. IEBC ndio walitupatia the wrong leaders. Asante sana, Speaker.
Okay, kuja mbele.